Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ni wakati mwafaka pote pale ulipo, wakati wa kupokea taarifa yetu ya habari. Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na zaidi ya mashirika 100 ya misaada yanasema baa la njaa linaendelea kote Gaza. Utawala wa Trump wajiondoa kutoka UNESCO tena. Mahakama ndiyo iliyotuvura, sio mimi. Maandamano yafanyika Ukraine, Zelensky akisaini mswada unaolenga kupambana na ufisadi. Watu zaidi ya 30 wameripotiwa kufa kwa njaa Gaza katika muda wa siku tatu. Serikali ya Syria yakiri kufahamu kuhusu ukiukwaji mkubwa wa uliofanywa na kule Sweida na watu waliovalia sare za kijeshi wakati wa machafuko. Na mfumo mpya wa idhibati kwa waandishi wa habari waanza kung'ata nchini Tanzania. Naam, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Ujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Jina langu ni Cantona Joseph. Zaidi ya watu 100 ambapo zaidi ya mashirika 100 ya kutoa misaada ikiwa ni pamoja na Save the Children's Medicine, Save the Children's na Médecins Sans Frontières yametoa taarifa ya pamoja ya kutisha juu ya kile wanachosema ni baa la njaa kubwa kote Gaza. Israeli imekiri kupungua kwa kiasi kikubwa cha misaada iliyowafikia raia wa Gaza, lakini maafisa wake wamesema chakula hicho kipo na badala yake wakaendelea kukinyoshea kidole lawama kwa mashirika ya kutoa misaada na kushindwa kufikisha chakula hicho kwa raia. Kwa upande wao, mashirika ya misaada kwa muda mrefu yameripoti changamoto za kuratibu njia salama na Israeli ya kusambaza misaada. Katika siku za hivi karibuni, Wizara ya Afya inayoendeshwa na Hamas imeripoti makumi ya vifo vya hivi majuzi kutokana na utapiamlo, huku mashirika yote yakisema mamia ya watu wameuawa wakitafuta msaada katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Utawala wa Trump umetangaza Jumanne kwamba utajiondoa tena kutoka katika shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, hatua iliyotarajiwa ambayo inaonyesha Marekani ikijiondoa zaidi kutoka katika mashirika ya kimataifa. Uamuzi wa Marekani kusitisha ufadhili na kujiondoa UNESCO unawadia miaka miwili baada ya utawala wa Biden kujiunga tena kufuatia hali ya kutatanisha ya kujiondoa kwa kipindi cha miaka 5 kilichoanza wakati wa muhula wa kwanza wa Rais Donald Trump. Ikulu ya White House ilitaja sababu zake kama ilivyokuwa mwaka 2018 Ikisema inaamini kuhusika kwa Marekani sio kwa maslahi yake ya kitaifa na kushutumu shirika hilo kwa kuendeleza matamshi yanayopinga Israel. Uamuzi huo ambao hautaanza kutekelezwa hadi Desemba mwaka 2026 utakuwa pigo kubwa kwa shirika hilo linalojulikana kwa kuhifadhi urithi wa kitamaduni kupitia mpango wake wa maeneo ya urithi wa dunia wa UNESCO ambao utatambua maeneo muhimu kwa ajili ya kutunzwa. Shirika hilo pia limewezesha elimu ya sayansi kote ulimwenguni. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amesema katika mahojiano na kituo kimoja cha habari nchini humo kuwa makubaliano ya maridhiano kati yake na aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta maarufu kama handshake yalilenga mabadiliko ya kitaifa wala haiko kwa sababu za kibinafsi au kujifaidisha kisiasa. Raila Odinga alizungumzia hilo na kuelezea kwamba aidha haikuwa swala la nipe nikupe. Raila Odinga aliweka wazi kuwa msingi wa maridhiano kati yao ulikuwa mabadiliko ya katiba juu ya utawala wa kimfumo wa masuala ya uchaguzi, huku akilaumu mahakama ya kusambaratisha kwa jopo lililojulikana kama Building Bridges Initiative BBI. Raila Odinga amesema kuwa uamuzi uliotolewa na mahakama ambao ulitupilia mbali jopo la BBI ulifanya asiwe na la kufanya na suala hilo kuwa nje ya uwezo wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametia saini mkataba ambao wakosoaji wanasema unadhoofisha uhuru wa mashirika ya kupambana na ufisadi nchini humo na kusababisha maandamano ya ukosolewa kimataifa. Wakosoaji wanasema sheria hiyo mpya inadhoofisha mamlaka ya ofisi ya kitaifa ya kupambana na ufisadi NABU na ofisi ya mwendesha mashtaka ya kupambana na ufisadi na kuziweka nchi chini ya udhibiti wa mwendesha mashtaka mkuu. Baada ya mswada huo kupitishwa, mamia ya watu walikusanyika mjini Kiev kwa maandamano makubwa zaidi dhidi ya serikali tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mnamo Februari mwaka 2022. Maandamano pia yalionekana katika miji ya Lviv, Maviva, Dnipro na Odessa. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine ambaye ni mwaminifu kwa Zelensky, Ruslan Kravchenko, sasa ataweza kuidhinisha upya uchunguzi wa ufisadi kwa wachunguzi wanaoweza kuumizwa vibaya. Basi wakati huu moja kwa moja tutakuwa tunajiunga na shirika la DW katika matangazo yetu awamu hii ya pili ya Afrika Leo Mchana, ambapo huwa ni ripoti kutoka kwa waandishi wa habari ambao wamekita kambi katika maeneo tofauti ambao tutapokea kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa tunapojiunga na DW katika awamu hii ya pili ya matangazo haya. Asante kwa kujiunga nasi. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yote ya mawasiliano ambapo ni Facebook, Instagram na TikTok kwa anwani Radio Fortune Africa, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa YouTube Radio Fortune Africa. Tovuti yetu ni cantonadigital.wordpress.com ambapo unatupata pale katika njia ambayo inapendeza. Mashirika zaidi ya 100 ya misaada yameonya kuhusu njaa inayogeuka kuwa mauaji halaiki Gaza. Mohamed Khelef na habari hiyo kwa kina.
Mashirika hayo yametoa wito wa kufikiwa haraka makubaliano ya kusitisha mapigano, kufungua njia zote za kufikisha misaada na kuiwacha mifumo ya Umoja wa Mataifa kusimamia misaada hiyo badala ya shirika la GHF ambalo yanasema limethibitisha jinsi lisivyozingatia vigezo vya kibinadamu kwenye ugawaji wake wa misaada. Umoja wa Mataifa unasema vikosi vya Israel vimeshaua zaidi ya Palestina 1,000 waliokuwa wanajaribu kupata misaada ya chakula tangu shirika la misaada linaloungwa mkono na Marekani na Israel GHF kuanza operesheni zake mwishoni mwa mwezi Mei. Kwa upande mwingine, Marekani ambayo ndio muungaji mkono mkubwa wa Israel inasema mjumbe wake Steve Witkoff anafanya ziarani barani Ulaya wiki hii kwa mazungumzo juu ya Gaza na huenda pia akaelekea Mashariki ya Kati baada ya hapo. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Marekani Tammy Bruce amewaambia waandishi wa habari kuwa Witkoff anakuja Ulaya akiwa na matumaini ya kupatikana makubaliano mengine ya kusitisha mapigano na pia kuanzisha njia ya kufikisha misaada ya kibinadamu ukanda wa Gaza.
Ziara hii ya Witkoff inafanyika ikiwa ni siku chache tu baada ya mataifa kadhaa ya Ulaya zikiwemo Uingereza, Ufaransa na Denmark kuungana na mataifa mengine zaidi ya 20 ya Magharibi kuitaka Israeli kusitisha mara moja bila masharti yoyote vita vyake dhidi ya Gaza. Shinikizo limeongezeka hata nchini Ujerumani, huku wanasiasa na harakati wakishinikia serikali mjini Berlin kuchukua hatua kali dhidi ya mateso yanayotendwa na Israel kwa watu wa Gaza. Kihistoria, Ujerumani daima imekuwa upande wa Israel. Hata hivyo, ndani ya Gaza kwenyewe hali inazidi kuwa mbaya. Mkuu wa hospitali moja kubwa kabisa ya ukanda huo amesema takriban watu 21 wamekufa kutokana na utapia mlo na njaa ndani ya kipindi cha siku 3 zilizopita. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la Israeli liliwaua watu wengine 21, zaidi ya nusu wakiwa wanawake na watoto, kwa mujibu wa mamlaka za afya katika ukanda huo. Jeshi la Israeli lenyewe ambalo limezidisha makali ya operesheni zake ndani ya mji wa Gaza linadai kuwa limewaua wanamgambo kadhaa wa Hamas katika eneo la Jabalia na kwamba ndani ya kipindi cha masaa 24 yaliyopita limefanya mashambulizi kulenga shabaha 120 zita za kigaidi kwenye ukanda huo.
Ni taarifa ambayo tutakuwa tunafuatilia kwa sababu imejaa mengi ambayo yanahitajika kuweza kufuatiwa kwa kina, ambapo mashirika zaidi ya 100 ya misaada yameonya kuhusu njaa inayogeuka kuwa mauaji ya halaiki Gaza, na ni swala ambalo tutakuwa nalifuatilia kwa kina, tuone kwamba ni lipi linajitokeza katika eneo hilo la Gaza, ambapo ukosefu wa njia salama ya kufikisha misaada ndio unaelezwa kwa kina, ambapo jeshi la Israeli limetajwa kuua zaidi ya Wapalestina 1,000 waliokuwa wakisaka msaada wa chakula tangu Mei, huku watoto 21 wakiripotiwa kufa kwa njaa ndani ya siku 3 ambazo zimepita, na mashambulio ya anga yakiendelea kuwa yanaua raia. Katika masuala ambayo tutakuwa nafuatilia kwa kina kuona kwamba, na usisahau kwamba mjumbe wa Marekani Steve Witkoff yuko njiani kuelekea Ulaya. Tupokee tathmini.
Yoyote ule hata leo Social Democrats ambao sasa hivi wao wanataka serikali ya Ujerumani ichukue msimamo, hata wao wangekuwa kwa uongozini au wangekuwa na kansila, wangekuwa wanakwenda polepole au wanachelea kitu. Kwa jumla ina msimamo kwamba wao hawana haki ya kuiporomoa au ya kuipinga Israeli kwa jambo lolote linopita Mashariki ya Kati.
Inaonyesha lakini serikali Berlin imegawika hivi sasa, wanasiasa wa SPD wakimshinikiza Merz kuunga mkono tamko hili la kimataifa, na Merz yeye anasema tamko hili sio la Umoja wa Ulaya, halijatolewa na Umoja wa Ulaya, lakini pia haungi mkono madhila ya Wapalestina. Una tafsiri gani juu ya tofauti hii ya mitizamo serikalini?
Ndio msimamo wa kusubiri huo. Ujerumani inasubiri mpaka Umoja wa Ulaya utoe tamko, na Umoja wa Ulaya nafikiri hautotoa tamko hili au itachukua muda. Peke yake Ujerumani inahisi haiwezi kuipinga Israeli kwa namna yoyote, kwa aina yoyote. Hiyo ndo hadithi.
Kwa mataifa zaidi ya 30 ikiwemo ya Magharibi, Uingereza, Ufaransa na Umoja wa Mataifa, mauaji ya Israel haya, Bwana Salum Mzee, dhidi ya Wapalestina wanaotafuta msaada wa chakula ni mstari mwekundu. Ni nini hasa unaamini kinaweza kuifanya Ujerumani kuchukua hatua dhidi ya Israel katika mzozo huu, pamoja na kwamba unasema inasubiri nini?
Mpaka Marekani ichukue hatua. Wakati ambapo Marekani inachukua hatua au mmoja wa Ulaya unachukua hatua yoyote ile, basi nafikiri mimi hapo Ujerumani itaunga mkono. Lakini kwa mujibu wa msimamo wa serikali ya Ujerumani tangu mwisho wa vita, wao wamejikataza kuipinga Israeli kwa namna yoyote.
Ujerumani mara nyingi, Bwana Salum Mzee, kama unavyosema mwenyewe, linapokuja suala la Israel inaonyesha inaongozwa na msingi wa maslahi ya taifa. Hapa kwenye swala la yanayofanywa na Israel Gaza, inataka kuwa na dhima gani Ujerumani?
Hakika mpaka wakati huu Ujerumani iwe na msimamo kama wenzao wengine wa Uingereza na Wafaransa, lakini kwa vile ni uoga wao ule kwamba wasije wakashambuliwa, kwamba Ujerumani waanza tena kuishambulia Mayahudi au serikali ya Kiyahudi au sehemu ya nchi ya Kiyahudi, basi hapo wanapochelea. Na mimi sidhani kwamba Bwana Merz anaweza kuchukua msimamo wowote ule mpaka hizi nchi nzima hii inampinga. Hivi sasa hivi Wajerumani wenyewe wamegawika, wako wengine kwa upande wa Israeli, wako wengine kwa upande wa Gaza.
au kwa upande wa wale wanaoipinga Israeli.
Kuna wengine wanahisi Ujerumani inaonyesha hasa ule undumila kuwili, kwa sababu kama ni nchi ambayo inasimamia misingi ya kutetea haki za binadamu kama ilivyo katika Umoja wa Ulaya wanavyojipambanua Urusi ndani ya Ukraine, misimamo mikali imetolewa kutoka Berlin. Vipi katika swala hili la madhila ya Wapalestina, misimamo inaonekana ni ya kuyumbayumba?
Kweli ni undumekuwili, hapana kuhisi, ni kweli hivyo. Wao tayari kuiporomoa Urusi, kuilaumu Urusi ambayo inafaa kulaumika, lakini si tayari wao kulaumu serikali ya Israeli ambayo inastahiki kulaumika.
Ndio swala ambalo tutakuwa nalifuatilia. Kansela Friedrich Merz anazidi kukabiliwa na shinikizo kumtaka achukue msimamo mkali dhidi ya Israeli, huku washirika wa serikali wakizidi kuzungumza. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo tunazidi kusonga mbele. Awamu ya pili huwa tunashirikiana na shirika la DW katika awamu hii ya pili ya ripoti na uchambuzi wa habari, na ndio swala ambalo tunalifanya kwa sasa pote pale ulipo. Iwapo unaungana nasi katika awamu hii ya pili, basi haujechelewa, maana awamu ya kwanza ishaondoka, ya pili ni ripoti, na tunashirikiana na shirika la DW katika awamu hii ya pili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Na moja kwa moja tunaungana naye Angela Mdugu, ambapo namna hiyo machafuko makubwa yameripotiwa mjini Sweida, Syria, yakihusisha mauaji na ukiukwaji wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na watu waliovaa sare za kijeshi, huku wengine wa waathiriwa wakiwa ni wa dhehebu ya Druze.
Ni Sweida mwezi huu kati ya watu wa madhehebu ya Druze na wale wa kabila la Bedui. Katika machafuko hayo, mapambano makali zaidi yalizuka kati ya wanamgambo wa Druze na vikosi vya usalama vya Syria vilivyokuwa vimetumwa kwenye mji huo kuyatuliza machafuko. Ghasia hizo zilivuta Israel kuingilia kati ikidai kuwalinda watu wa madhehebu ya Druze ambao pia ni jamii ya walio wachache nchini Israel. Kutokana na machafuko hayo ya hivi karibuni, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imethibitisha kuwa mmoja waliouawa katika machafuko hayo ni raia wake. Msemaji wa wizara Tammy Bruce ameongeza kuwa nchi yake tayari inatoa msaada wa kibalozi kwa familia ya mtu huyo. Katika hatua nyingine, kamati maalumu ya kutafuta ukweli nchini Syria imethibitisha kuwa watu takriban 1426 wakiwemo wa jamii ya Waalawi waliuawa wakati wa wimbi la ghasia kwenye mikoa ya pwani kati ya Machi 6 na 9 mwaka huu. Msemaji wa kamati hiyo Yasser Al-Farhan amesema
Kamati imethibitisha majina ya waathiriwa 1426 wakiwemo wanawake 90, wengi wao wakiwa ni raia wa kawaida.
Kulingana na Al-Farhan, machafuko hayo ya mwezi Machi yalianza wakati wanamgambo watiifu waliosalia wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad walipoanzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya ulinzi huko Latakia, Tartus na Hama. Akizungumza mjini Damascus, Al-Farhan amesema wanamgambo hao walifanya mashambulizi makubwa dhidi ya miundombinu ya kiusalama, kufunga barabara na kwa kutumia silaha nzito. Kulingana na kamati hiyo, watu 550 wametambuliwa kuwa walihusika na mashambulizi hayo, japo majina yao yameendelea kuwekwa kapuni. Watuhumiwa 31 pekee ndio waliokamatwa hadi sasa.
Ndio nazidi kusonga mbele katika hatua hii ambayo imethibitishwa zaidi ya watu 1400, wengi wao raia wa madhehebu ya Alawite, waliuawa katika mashambulio ya Machi, huku Marekani thibitisha kuwa raia wake pia ni miongoni mwa waliouawa kwenye machafuko ya Sweida. Tutakuwa tunafuatilia kwa kina habari hizo na pinde tu tunapokea mwendelezo wa kipi kinajiri na ukomo iwapo utapatikana, basi tutakuwa tunakujuza kwa sababu ya hatua hiyo. Machafuko makubwa yameripotiwa mjini Sweida, na moja kwa moja tunaelekea kule katika taifa la Tanzania ambapo tunaungana naye Florence Majani ambaye anatupasha habari zingine kwamba bodi ya idhibati ya waandishi wa habari JAPA imeanza kuwaondoa wanahabari wasiokuwa na sifa za kitaaluma, hatua iliyokuwa mjadala kuhusu nafasi ya elimu dhidi ya kipaji katika tasnia ya habari katika taifa hilo.
Katika tasnia hiyo. Baada ya kuzinduliwa Machi 3 mwaka huu, bodi hiyo ilianza kufanya kazi yake, ikiwamo usajili wa wanahabari, ambapo wenye sifa bodi huwapa cheti cha idhibati, kwa kimombo press card. Sambamba na usajili, JAB imeanza kazi rasmi na kuchukua hatua kwa kuwaondoa wanahabari waliokosa sifa za kielimu na wale wanaokiuka maadili ya habari. Makamu mwenyekiti wa JAB Patrick Kipangula amezungumza na DW.
Kuanzia tarehe 29, maana kama mtu alikuwa anafanya kazi kama hajajisajili na hana sifa, maanake kwa mujibu wa sheria anakuwa anatenda kosa. Na ndio maana tukasema watu wote wanaofanya kazi kwenye vyombo vya habari lazima wahakikishe kwamba wana sifa hizo.
Julai 18, JAB iliwachukulia hatua sambamba na kuwaondoa kwenye kazi za kihabari watangazaji wanne wa kituo cha redio cha Mjini FM kwa maelezo kuwa pamoja na kukiuka maadili ya utangazaji, lakini pia hawakuwa na sifa za kielimu. Kadhalika, wanahabari wakongwe na wenye majina katika vyombo vya habari pia wameanza kuondolewa ama kujiondoa wenyewe katika vyumba vya habari kutokana na meno makali ya JAB. Ukali wa bodi hii umepokewa kwa taharuki na kwa maoni tofauti miongoni mwa wanahabari hapa nchini. Mhariri wa gazeti la Taifa Tanzania, Aziza Masuda, amesema.
Unasikiliza vipindi, unakuta mtu anaongea maneno makali, anaongea maneno machafu, anamsikiliza mtu kwenye interview wachuji. Kwao ni hatua nzuri, na nadhani kama tutaendelea kufuatilia huo msimamo, taaluma yetu itaheshimika kama zilivyo taaluma zingine, kwa mtu akisema mwanasheria anavyoheshimika na daktari anavyoheshimika.
Taasisi za habari Tanzania hasa zilizojikita kwenye burudani ndizo zilizokumbwa zaidi na mtikisiko huo wa idhibati. Mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT Ernest Sungura amesema.
Sura ya kwanza ni ile ambayo inamtia nidhamu mwandishi wa habari azingatie weledi na maadili. Sura ya pili ile ambayo akiruhusu mwandishi wa habari kuwa na woga katika kufanya kazi zake, itakuwa imemnyima uhuru wa kufanya kazi zake.
Bodi hiyo iliyozinduliwa rasmi Machi mwaka huu na Waziri wa Habari Profesa Palamagamba Kabudi itakuwa na jukumu la kuthibitisha sifa na kutoa vitambulisho rasmi kwa wanahabari kwa mujibu wa sheria, sambamba na kuhakikisha kuwa ni wanataaluma waliokidhi vigezo pekee wanaotambulika katika tasnia hiyo. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani ukiwa maeneo ya jiji la kibiashara Dar es Salaam kwa taarifa hiyo ambayo mjadala kuhusu nafasi ya elimu dhidi ya kipaji katika tasnia ya habari. Tangu kuzinduliwa rasmi Machi 3 mwaka wa 25 huu, bodi hiyo ya JAB imeanza kazi ya usaili na uchunguzi, huku Julai 18 ikiwaondoa wanahabari wanne wa shirika moja la habari nchini humo kwa kukosa sifa za na kukiuka maadili. Wadau wa habari nchini Tanzania wakiwemo wahariri na wakurugenzi wa vyombo vya habari wamepokea hatua hizo kwa hisia mseto. Ndio hali ambayo inajitokeza, ambapo wakati huu basi kikundi la vijana kujitolea mjini Goma, DRC Congo, limeanza kuorodhesha na kuhifadhi ushahidi wa uhalifu unaofanyika katika mkoa huo, likilenga kuhakikisha haki inatendeka siku za usoni. Amina Abubakar na maelezo zaidi.
Madhumuni ya kundi lao ni kuhakikisha kuwa wanaofanya uhalifu huo watafikishwa mbele ya sheria siku za usoni.
Cette initiative vise
Lengo la mpango huu ni kuweka kumbukumbu na kuchapisha matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu ili kuhimiza kurejeshwa kwa amani. Pia ni kazi ya kumbukumbu na haki ili siku moja wahusika wa uhalifu huu wawajibishwe.
de leurs actes tôt ou tard.
Kwa mujibu wa Jules Ngeleza, hali inaendelea kuwa mbaya zaidi mjini Goma na katika maeneo jirani. Tangu kuchapishwa kwa ripoti hiyo mwanzoni mwa Julai, watu wengine wasiopungua 13 wameuawa kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa na kikundi hicho cha uchunguzi. Aidha, visa vingine 25 vya ubakaji vimeripotiwa hasa katika miji ya Goma, Sake na Rutshuru, kwa mujibu wa vyanzo vya kitabibu vya eneo hilo ambavyo havikutaka kutajwa majina. Baadhi ya wakazi wa Goma kama msichana huyu ambaye pia aliomba kutotambulishwa kwa jina, wanasimulia hali yao ya kukata tamaa.
Depuis leur occupation, je vis.
Mbali na waliouawa wakati M23 walipokamata mji wa Goma, tangu walipochukua udhibiti, Nimeona watu wawili kutoka mtaa wetu wakiuawa. Siku iliyofuata walikuja vijana wakaanza kuuliza maswali. Tunahitaji amani, tumechoka.
Notre ville.
Asasi za kiraia za Kivu Kaskazini zina wasiwasi kuhusu ukimya wa serikali katika kuwatetea wakazi wa eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwanachama wa mojawapo ya asasi hizo, Justin Murutsi, anasema wanajihisi kama wametelekezwa.
Dans la province du Nord Kivu.
Serikali ina jukumu la kulinda usalama wa raia, lakini kunapokuwa na mauaji kama haya na hakuna tamko lolote kutoka kwa watawala, hilo linaonyesha pengo kubwa la kiuongozi.
Autorité nationale.
Ni pengo hilo ambalo kundi hili la vijana wa Goma linajaribu kuliziba kwa kuorodhesha idadi ya waathirika waliorekodiwa mjini humo na maeneo ya jirani. Kufuatia tuhuma hizi, viongozi wa AFC M23 wanasema baadhi ya mauaji hayo ni ulipizaji kisasi unaofanywa na watu binafsi, hasa yale yanayowalenga wafanyabiashara ya ubadilishaji wa fedha. Benjamin Mbonimpa, katibu mkuu wa muungano wa waasi wa AFC M23, anasema hatua zimechukuliwa kama vile doria zilizoongezwa na kuweka kamera za usalama zinazoweza kufanya kazi gizani katika mitaa kadhaa ya Goma.
Ndio swala ambalo tunazidi kulifuatilia katika hatua hii ambapo msikilizaji, katika nafasi hii ambapo napokea taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Katika awamu hii basi huwa tunashirikiana na wenzetu wa DW katika hatua kwamba kuona kwamba tuna kuweka vizuri kwenye masuala ambayo yanajitokeza. Rais wa sasa wa Marekani Donald Trump hapo jana alirejelea tena kauli ya uhasama na aliyekuwa mtangulizi wake Barack Obama, akimtuhumu kwa uhaini huku akitaka kufunguliwa mashtaka kuhusiana na ripoti ya Urusi kuingilia uchaguzi wa mwaka wa 2016 ambao unadaiwa moja ya maafisa wake alipotosha. Na kule maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, maiti 17 imepatikana kufuatia shambulio lililolenga kituo cha kibiashara cha Nizi na jengo la dhehebu la Kristo mjini Lopa, kilomita 90 kaskazini magharibi mwa jiji la Bunia mkoani Ituri. Duru za kiusalama zimewatuhumu wapiganaji wa kundi la CODECO kutekeleza mauaji hayo. Rais wa zamani wa DRC Joseph Kabila ameripotiwa kupinga mkataba wa uchimbaji madini kati ya DRC na Marekani baada ya Washington kufanikisha makubaliano kati ya Kinshasa na Kigali. Rais Kabila ameripotiwa kuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na mkataba wa Marekani, wakati huu akiripotiwa kukamilisha mazungumzo yake na viongozi wa tabaka mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hasa katika miji ya Goma na Bukavu kuhusu mustakabali wa taifa hilo. Haya yakijiri, waasi wa kundi la M23 mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wamesimamisha kwa muda shughuli za uchimbaji wa madini katika mgodi wa dhahabu wa Lomera huko Kivu Kusini ulioporomoka siku ya Jumapili asubuhi, ambapo watu 6 pekee wamepatikana wakiwa hai. Kwingineko, rais wa Kenya William Samoei Ruto amemkosoa jaji mkuu wa zamani David Maraga kwa madai yake kwamba Kenya ni nchi iliyofeli. Maraga tayari ameonyesha nia kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027 akiwa miongoni mwa wakosoaji wa utawala wa sera za Rais Ruto. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ambapo wakati huu pote pale ulipo msikilizaji, ni wakati ambapo tunaenda kusoma maoni yako ambayo umeweza kuyanakili.
Sana kamoja Amri Maua wa Urambo, Tanzania. Mungu awape wepesi nchi zinazopitia wakati mgumu wa vita. Pia nashauri viongozi wa vyama pinzani waache mambo ya siasa, waingie kwenye vilimo na biashara kuliko upinzani ambao hauzai matunda. John Joseph anasema onyesho hadi watokomee. Ramadhan Mwinori palivi kwenda palivi Kagera, Tanzania. Asante sana Radio Fortune Africa kwa habari zenyu za uhakika, nashukuru sana. Vile vile pale hivi anaitwa Ramadhan Mwinori pale hivi anazungumza akiwa maeneo ya Kagera pale. Maneti Magongo Kione wa Iringa Uluti, asanteni sana Radio Fortune Africa kwa matangazo yenu mbashara, na wapata mbashara toka Iringa Uluti kupitia kitandaazi. Asante na karibu. Vijana wa Goma waanza kurekodi vitendo vya uhalifu katika mazingira yao. Na hii taarifa msikilizaji, ambapo Selemani pale hivi anasema Wageita pale hivi Katoro Tanzania, na wapata vyema sana Radio Fortune Africa kwa matangazo yenu mbashara. Asante sana. Ambapo vile vile Eli Mrangi pale hivi Kigigiri pale hivi Mresa anasema mdau aliyechuja pale hivi wa Mabibo pale hivi na Dar es Salaam, enyi Tanzania, anasema enyi Israeli, mnachokifanya huko Gaza ni sifa tu. Kiukweli inasikitisha sana jamani, watu wanapopoteza maisha bila hatia yoyote huko Gaza. Anasema pale hivi Mwenya pale hivi Lonze pale hivi Rebeka kutoka DRC mjini Kalemie anasema anaitwa tena Mama Gorete. Kwa kweli raia kule Goma wanapitia maisha magumu sana, kufiwa na ndugu yao na ukosefu wa usalama, ukosefu wa chakula inakera sana, na ni jambo ambalo linafaa liweze kushughulikiwa kwa haraka. Asante sana Brenda Induswe kwa kuendelea kutufuatilia kwenye AfrikaLeoMchana. Iwapo basi unaungana nasi haujakosea, basi ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo hivi sasa tunakufahamisha kwamba asante sana kwa kuendelea kujiunga nasi, na unaweza vilevile kutufuatilia kwa katika mitandao yetu yote ya mawasiliano, ambapo natafuta Radio Fortune Africa Instagram, Facebook au ukipenda kitandazi, vilevile Instagram, TikTok, vilevile kupitia anwani Radio Fortune Africa, bila kusahau kwenye ukurasa wetu wa YouTube Radio Fortune Africa, na tovuti yetu ni cantonadigital.wordpress.com, ambapo basi unapokea taarifa zote ambazo huwa tunaziweka pale. Tunakuomba simama kituo hiki kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vilevile ukweli na burudani. Mzozo uliotokota kati ya jamii ya Bedouin na Druze katika mkoa wa Suida kusini mwa Syria na sura zake za kisiasa, kijamii na kimataifa. Moja kwa moja tunapokea tathmini ya mchambuzi, ambapo awamu hii basi tunawashirikisha shirika la washirika wetu DW.
Ya wa jamii ya Wadruz na kuwa ndio chachu ya kutokea mapigano baina ya jamii hiyo ya walio wachache ndani ya Syria Na hili kundi au jamii ya mabedui wanaosemekana kwamba ni mabedui wa Kisuni katika eneo la kusini mwa Syria. Lakini kimsingi hasa chimbuko la kutokea hali tunayoshuhudia hivi sasa ndani ya Syria ni matokeo ya miaka au miongo mingi ya utawala wa ukoo wa Assad ndani ya Syria, ambao ndani yake umezifanya baadhi ya jamii za Syria kuwa ni jamii zilizotengwa, jamii zisizojaliwa na serikali kuu, na kwa hivyo kuchanganyika na miaka karibuni 14 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya nchi hiyo. Yote hayo yamefanya hali ya Syria kama zilivyo nchi nyingi zenye muundo kama wa Syria wa kuwa na tawala ambazo ni za kiimla na kuwemo ndani yake hali maalumu ya kupendelea jamii moja na kukandamiza jamii nyingine. Wakati serikali kuu inapoanguka madarakani, kunatokea hali kama hii ya mchafukoge na kuwepo makabiliano hata ya kivita, ya kikabila, ya kijamii baina ya makundi na jamii tofauti ndani ya nchi. Kwa hivyo tunachokishuhudia hivi sasa huko Swaida, pamoja na mambo mengine, ni matokeo ya hali ambayo Syria imekuwa nayo kwa miaka mingi. Lakini tusisahau kwamba kwa upande mwingine suala la uingiliaji kati hasa wa Israel katika mgogoro huu kwa hoja ya kutetea jamii ya Wadruz limekuwa na nafasi kubwa ya kufanya mgogoro huu uchukue wigo mpana hata wa kutaka kulihusisha suala hili na jamii ya kimataifa.
Abdul Fatah Musa, umetaja hapo uingiliaji wa serikali ya Israel na watu hivi sasa wana wasiwasi iwapo kuna hatari ya mzozo huu kugeuka na kuwa vita vya kikanda au hata kuhusisha makundi ya kidini zaidi kando na nchini Syria.
Bila shaka mwelekeo huo upo kwa sababu lengo la Israel hasa ni kutaka kudhoofisha kwanza serikali hii ya muda iliyoingia madarakani Syria baada ya kuangushwa utawala wa Bashar al-Assad. Na tumeona kwamba katika kipindi cha tokea Bashar al-Assad ameanguka, ameondolewa madarakani, Israel imefanya operesheni nyingi za kijeshi za kushambulia miundo mbinu, vituo vya kijeshi na maeneo muhimu sana ya Syria kwa hoja ya kutetea usalama wake au kwa lengo la kudhamini usalama wake. Hiyo ni hali ambayo imeshuhudiwa kwa kipindi kirefu tokea baada ya kuanguka utawala wa Bashar al-Assad. Lakini hivi sasa inavyoonekana ni kwamba Israel kwa ushirikiano na Marekani zimekuwa na mkakati pia wa kutaka kuona kwamba Syria nayo inajiunga na safu ya mataifa mengine ya Kiarabu yanayotakiwa yaanzishe uhusiano rasmi wa kidiplomasia na Israel. Na kwa hivyo hii hatua ya Israel kuvamia upande wa kusini mwa Syria, kukalia baadhi ya maeneo ya ardhi ya nchi hiyo mbali na miinuko ya Golan ambayo imekuwa ikikalia kwa miongo kadhaa, yote haya yanaonyesha kwamba ni hatua inayolenga kuishinikiza Syria iwe katika nafasi dhaifu zaidi ya kuilazimisha kuwa tayari kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israel.
Abdul Fatah Musa, umetaja nukta muhimu hapo, na kila wakati naona jina la rais aliyeondolewa madarakani Bashar al-Assad linajitokeza pindi mzozo huu kati ya jamii ya Bedui na Druze unapotajwa. Je, kuna uhusiano wa aina yoyote wa mabadiliko ya kisiasa ndani ya Syria hasa baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad?
Mabadiliko ya kisiasa ndani ya Syria baada ya kuondoka utawala au baada ya kuangushwa utawala wa Assad ni jambo ambalo bila shaka linatarajiwa kwamba litachukua sura ya mkondo wa ima Syria hii ya sasa kuwa tayari kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na Israel au kulipinga jambo hilo. Lakini kitu ambacho hakina shaka yoyote ni kwamba mabadiliko ya kisiasa yaliyotokea Syria au uongozi wa kisiasa ulioko madarakani hivi sasa Syria, kwa vile una chimbuko la makundi ya wanamgambo waliokuwa wakitambulika kama ni makundi ya kigaidi, na ndiyo hayo ambayo yamekuwa na nguvu ya kushika madaraka hivi sasa. Na hata tumesikia karibuni serikali ya Marekani ambayo ilikuwa imeliweka kundi la Hayatu Tahrir Sham kuwa kwenye orodha ya makundi ya kigaidi, na kiongozi wake ambaye wakati huo alikuwa akijulikana kama Al-Julan na kutambulika sasa rasmi kama ni Rais Ahmad Shar, alikuwa tayari amewekewa hata dau la kutakiwa na serikali ya Marekani ile uawe. Haya mabadiliko yaliyojitokeza hivi sasa yanaonyesha wazi kwamba Syria ambayo Ipo hivi sasa ni Syria ambayo inatakiwa moja kwa moja ijikumbatishe na iwe karibu zaidi na Magharibi na kujali zaidi maslahi ya Magharibi na hasa Marekani. Na Syria aina hii bila shaka yote, kwa kuzingatia kwamba Marekani na Israel ni waitifaki wakubwa, bila shaka yoyote baada ya muda mrefu itaelekezwa katika mwelekeo ule ule ambao zimepitia nchi nyingine za Kiarabu za Ghuba ya Uajemi kama Imarati na vile vile Bahrain pamoja na nchi nyingine za Afrika Kaskazini kama Morocco na pia Sudan zilizoamua kuchukua hatua ya kujiunga na kinachoitwa Abraham Accord ya kuamua kuanzisha uhusiano rasmi wa kidiplomasia na Israel ili kujiunga na Misri na Jordan ambazo ni kitambo sasa zimekuwa na uhusiano rasmi na nchi hiyo.
Naam, Abdul Fatah Musa, kaa kwenye laini ya simu, nitaungana na mwenzangu kutoka chumba cha pili pale, Tatu Karema. Tatu, naamini kabisa kwamba wafuatiliaji wetu pia wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na mzozo huu. Nakupa fursa angalau usome maoni ya watu wawili hivi.
Naam, Kabazi Jean kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kule Moba anasema hakika mzozo unaoendelea kule Syria umeathiri pakubwa raia wengi. Sasa kinachohitajika ni viongozi wa serikali kutatua mizozo ya kisiasa, maana mizozo ya kisiasa inakuwa inaendelea kutatiza raia wengi. Mwingine anasema kiukweli Syria ina wakati mgumu sana kwa sababu ya maslahi ya watu wachache, ndio maana watu wa jamii ya Bedui na Druze hawana sababu kubwa inayofanya wapigane. Huyu ni Hamza Ayub kutoka Kinondoni. Muda upo ama?
Wacha turudi tena kwa Abdul Fatah Musa. Bwana Abdul Fatah Musa, baadhi ya wachambuzi wanadai kwamba Israel inaonekana kuutumia mzozo huu kama njia ya kuimarisha ushawishi wake katika kanda zima ya Mashariki ya Kati. Lakini pia Israel hiyo yenyewe inakabiliwa na ukosoaji kuhusu hatari ya kuongezeka kwa mvutano wa kikanda. Unaziona nchi zingine zikiingilia mzozo huu, kwa mfano Iran?
Iran katika suala hili msimamo wake, kwa sababu turudi nyuma kidogo kwamba tunajua Iran ilikuwa ni mwitifaki wa serikali iliyoangushwa madarakani ya Bashar al-Assad, na serikali mpya sasa ya Syria haina uhusiano wowote wa kidiplomasia na Iran, na tunaweza tukasema kwamba hata ile nafasi ambayo Iran ilikuwa nayo Syria sasa imefutika moja kwa moja. Lakini pamoja na hayo, tunapoangalia suala zima la umuhimu wa usalama wa kanda hii ya Mashariki ya Kati, Iran imetoa kauli kadhaa rasmi za kutetea suala la kulindwa umoja wa ardhi yote ya Syria, na imetoa taarifa kadhaa kupitia wizara yake ya mambo ya nje ya kulaani mashambulio ya Israel kuvamia maeneo ya Syria, kudhoofisha umoja na mamlaka ya kujitawala ya Syria. Kwa hivyo hofu ya kwamba Israel inaweza ikalitumia suala hili la mgogoro wa ndani wa Syria kama kisingizio cha kuzidi kujipanua kijeshi katika eneo hili la kusini, tukizingatia suala zima la umuhimu wa kistratejia na kimkakati au kijiopolitiki Syria ilivyo, haya yote bila shaka yatakuwa na nafasi ya kuzifanya nchi za eneo hili, na hata tumemsikia rais wa Uturuki Erdogan akisema wazi kwamba nchi yake haitavumilia njama zozote za kutaka kuipasua na kuigawanya Syria.
Naam.
Na hiyo ndiyo hofu ambayo iliyopo hivi sasa kwamba Israel yenyewe iliwahi kutangaza kwamba itajaribu kutumia uwepo wa Wakurdi, uwepo wa jamii ya Wadruzi ndani ya Syria ili kuweza kupanua nguvu zake za kijeshi na nguvu zake za kijiografia kwa kutumia migogoro ya Syria na udhaifu wa serikali ya sasa ya Syria.
Naam. Abdul Fatah Musa, kwa maneno machache mno, manake muda haunasi, kuna juhudi zozote za upatanisho?
Juhudi za upatanisho zimechukuliwa kwa upande wa kikanda, kama nilivyotangulia kuashiria ni kwamba Uturuki kwa upande wake imejitahidi sana kuingilia suala hili kwa msingi wa kuleta maridhiano baina ya pande zote husika. Nchi za Mashariki ya Kati ambazo zimekuwa karibu sana na serikali ya mpito ya Syria kama Saudi Arabia, Qatar, nchi ambazo zote zimeonyesha kuwa na hamu ya kuwa na uhusiano wa karibu na serikali mpya ya Syria, nazo pia bila shaka zinaelewa hatari ya kutokea mpasuko na mgawanyiko ndani ya Syria kama ilivyoshuhudiwa katika nchi kama Yemen au katika nchi kama Libya, kwamba hali kama hiyo itapotokea na kukavurugika usalama wa ndani ya Syria, madhara yake Yanaweza kupelekea kusambaa mgogoro huu katika nchi nyingine za Ghuba ya Uajemi na hata kuhatarisha usalama wa eneo hili. Kwa hivyo juhudi bila shaka zitakuwa zinachukuliwa, lakini zaidi na hata jamii ya kimataifa kwa upande wa Umoja wa Mataifa kuweza kuhakikisha kwamba makubaliano yanafikiwa katika mgogoro huu.
Abdul Fatah Musa, asante sana kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi. Muda hauturuhusu kuweza kuendelea mbele. La mtazamaji.
Asante sana. Basi kwa wakati huo basi tumekuwa katika nafasi nzuri tu ya kuweza kupokea kutoka DW sehemu hiyo ambayo ni tathmini na mahojiano ambayo yameongozwa vizuri na Babu Abdalla wa DW. Moja kwa moja naenda kupokea kiziba mkonga cha sasa. Kwenye kiziba mkonga cha sasa, msikilizaji, ni kwamba kuwa makini sana na watu wanaotaka kuingia kwenye maisha yako na kukaa kwa kanuni zao wenyewe na sio kanuni zao zako wewe. Kuwa makini sana na watu wanaotaka kuingia kwenye maisha yako na kukaa kwa kanuni zao wenyewe na sio kanuni zako wewe. Asiyeheshimu mipaka yako kamwe hawezi kukuheshimu wewe.